Naam ya Sheikh. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
La wazni. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali ndugu yangu?
Alhamdulillah. Vipi na wewe kaka wallahi?
Wallahi alhamdulillah, tunamshukuru Allah ndugu yangu.
Tunakutana kwa mara nyingine, watu wa Omani wazima.
Wallahi alhamdulillah tupo salama kabisa.
Watoto kwa waibazi shekh.
Watu wa bid'a.
Allah tunusura tupandishe.
Na wewe pia Uturuki kule akhi, Uturuki kule kumejaa vitimbi shekhe.
Ni hatari ndugu yangu. Ni hatari. Masufi ni wengi. Masufi ni wengi.
Huko masufi huko maibati na wote ni masufi shekhe.
Wallahi, wallahi ni hatari, Allah tuhifadhi tu.
Musiba. Ndugu yangu, kwanza nipate fawaida, maana kuna kitabu ambacho nimeona unasoma akhtau fi tahara. Vipi ndugu yangu, hayo makosa katika tahara ningepata faida, maana sisi kama binadamu mengi tunayafanya kwa kutokujua. Tupe faida kidogo ndugu yangu. Fadhalu.
Naam, kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na sala na salam zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata kwa wema hadi siku ya Kiyama.
Jalla jalalu. Sallallahu alaihi wasallam.
Ama baada ya hayo tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaofuata kwa wema. Allahumma amin.
Allahumma amin.
Ni ukweli ndugu yangu unachokisema, nilikuwa napitia pitia hapa risala kuhusiana masala ya makosa yanayofanyika kwenye tahara, na watu tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Tahara ni sharti miongoni mwa sharti za kukubaliwa kwa sala, kama jinsi ilivyokuja kwenye Sahihi Muslim, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, la tuqbalu salatun bighairi tahur, haikubaliwi sala pasina kuwepo na tahara.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Na kadhalika kwenye hadithi nyingine Mtume akasema la tuqbalu salatu man ahdatha hata yatawadda, amepokea Bukhari na Muslim. Haikubaliwi sala ya mtu aliyetongikwa na udhu hadi atakapotawadha. Kwa hiyo kutokana na hadithi hizi tunaona kwamba vile ni lazima mtu kutawadha, mtu kuwa na tahara kabla ya kuanza sala yake. Na tahara ziko aina mbili. Pana tahara ambayo ni kama jinsi wanavyosema wanazuoni wa kifikihi, tahara ya kujitaharisha bimaana kiitikadi, mtu kuwa Muislamu, hii ni tahara. Na kadhalika tahara ya mtu kutawadha kuingia kwenye sala, na hii ni tahara. Ama hii tahara ambayo ya pili ambayo sio ya mambo ya itikadi, pana tahara ya ndogo na kubwa. Kubwa ni kuenda kuoga, ama ndogo ni ya kuhitaji kutawadha ila kutayamamu. Nasi tunazungumzia makosa ambayo yanapatikana katika tahara hii ya kutawadha aidha kutayamamu. Miongoni mwa makosa yanayofanyika kwa jamii yote, jamii yote nzima ya Kiislamu, kuto kujihimiza na kuitafuta ilmu. Watu hatujihimizi na kutafuta ilmu, ndipo tunafanya makosa, wa mufti wanakuwa ni wengi sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kwenye suratu An-Nahl na kwenye suratu Al-Anbiya. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wasomi ikiwa kwamba hamjui. Wewe kama haujui kitu sogelea msomi. Haujui namna ya kutawadha, haujui shuruti za tahara, sunani wudhui, msogelee msomi atapata kukufahamisha. Hilo ni kosa la kwanza ambalo limezagaa kwa watu wote kwa ujumla. Na kadhalika anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabu ilmi faridatun ala kulli muslim, kuitafuta elimu ni wajibu, ni faradhi kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam ndugu yangu, miongoni mwa makosa mengine ambayo yanayofanyika wakati wa kutawadha, tarku isbaghi wudhui, mtu kuto kufikisha udhu ipasavyo. Mtu anatawadha ajihimizi, maji yamefika sehemu zinazotakikana zifike au hazikufika. Mtu anakutana anatawadha, shekha anachukua maji msura anapiga tu pap pap, hii maji hayakushika.
Ya subhanallah.
Wapo watu shawana hivyo shekha, maji hayakufika huko.
Naam.
Huu ni musiba wallahi, huu ni musiba, lazima maji yafike huko. Mtu ametawaza hakujihimiza kwenye miguu yake, maji hayakufika kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo inapatikana kwa Bukhari na Muslim anasema wailun lil'aqabi minan nar, wailun lil'aqabi minan nar, adhabu kali zitawapata wale ambao maji hayakufika kwenye visiginyo vyao.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtu ametawadha kisha huko kwenye miguu pamebaki wazi, maji hayakupagusa. Na haya ni majibu kwa mashia ambao wao wanapakusa miguu, hawaoshi. Hili ni kosa. Kisha wanastadili na baadhi ya dalili ambazo wamezifahamu kinyume. Kwa hiyo mtu anapotawadha lazima ajichunge sana viungo vyake, maji yafike sawasawa ipasavyo. Miongoni mwa mengine makosa ambayo yanafanyika, mtu anapotawadha huwa hajihimizi hapa kwenye mafundo ya mikono. Mtu ametawadha ameleta maji hapo, nakutana maji hayakupafika.
Yeye ameenda zake tu hivi amemaliza.
Yaani kwenye konongo hapo.
Hakika kumtazama kwenye konongo kama tunavyosema nyumbani. Ukimtazama huku maji hayakufika. Unapomwambia anafika anachukua maji anapiga zake, tayari hapo yeye anaingia zake ndani msikitini kusali. Hilo ni tatizo. Miongoni mwa makosa ambayo watu wanayafanya, lile ambalo nimelizungumzia mwanzo, kuto kujihimiza katika kuosha uso. Hizi sehemu watu ni kuwa nazo makini sana hapa, kwa sababu wanazuoni wa fiqh wanahadidi uso, wanaozungumzia uso wanakuambia ni mwanzo wa maoteo ya nywele mpaka hapa kwenye kidevu, na kuanzia hapa kwenye sikio hadi kwenye sikio lingine. Kumbe mtu ni kuwa makini sana na kujihimiza kunako hivyo vitu. Naam, miongoni mwa mambo yangine ambayo yanatakiwa kufanyika wakati wa kutawadha, wakati wa kupakusa kichwa. Kichwa kinapakuswa, sawa, kichwa hakioshwi, sawa ndugu yangu.
Ndio.
Kichwa hakioshwi, kichwa kinapakuswa. Na suna ni kupakusa kichwa chote kizima, kama jinsi alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anaanzia mwanzo hapa, analeta huku nyuma, kisha anarudisha kwa mbele. Kisha yanakuja masala, kichwa kinapakuswa mara tatu, mara moja aidha mara mbili. Imekuja dalili kwenye Sunan ya Abi Daudi kwamba Mtume alipakusa kichwa mara tatu. Dalili hiyo Sheikh Al-Albani amesahihisha, akasema ahyana mtu ni kufanya hivyo. Wengine wanazuoni nao wakasema hapana, hii dalili si sahihi, kichwa kinapakuswa mara moja, hiyo ndiyo suna. Wallahu a'lam bisawab. Hadithi hiyo sijaweza kuifanyia bahthi ili kujua mauqifu ya kukenaika nayo kunako masala hayo. Naam, imepokelewa kwenye Sahihi al-Bukhari hadithi ya Abdullah ibn Zaid ibn Asim akisema, yuko anazungumzia mambo ya udhu, kisha akawa thumma masaha ra'sahu biyadaihi, kisha akapakusa kichwa chake kwa mikono yake miwili. Fa aqbala bihima wa adbara, akaanzia hapa mbele Sheikh, akaipeleka mpaka nyuma, yani badaa bimuqaddami ra'si, alianzia hapa mwanzo wa kichwa chake, hata dhahaba bihima ila qafa, mpaka akafikisha huku mwisho. Thumma raddahuma, kisha akarudisha mbele, ila almakani alladhi badaa minhu, sehemu ambapo alipoanzia. Thumma ghasala rijlaihi, kisha akaosha miguu yake. Hapo iko anatuzungumzia habari ya udhu jinsi ulivyo, hadithi ya Zaidi ambayo ni hadithi sahihi. Kadhalika miongoni mwa makosa ambayo yanayofanyika tena, adamu takhlili asabi alyadaini wa rijlaini, mtu kuto kuingiza vidole sawa, kwa lugha nyumbani hata tuseme kuesua, aidha kuchambua vidole huku katika mianya hapa kwenye uwazi wa vidole, kuto kupajali kuingiza iko vidole ili maji apate kupagusa sawa sawa, na kadhalika kwenye vidole vya miguu mtu kuto kuingiza imo kidole katikati maji apate kugusa sawa sawa. Imekuja kwenye sharh ya Sahihi Muslim, Imamu Nawawi rahimahullah anazungumzia kwamba mtu unapotawadha wakati wa kuweka maji kwenye miguu, kwenye vidole vya miguu, tumia hichi kidole cha mkono wa kushoto, hichi kidole cha mwisho, ndipo uingize mle katikati ya vidole vya miguu. Hivyo ndivyo alivyosema Imam Nawawi. Ama kuhusu dalili ya kuonyesha kwamba hiyo ndio sunna hakuweza kuzungumzia na wala siifahamu. Naam, kama jinsi ilivyokuja kwenye hadithi ya Ibn Shaddad akisema, raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam idha tawaddaa yadluku asabi'a rijlaihi bi khinsarihi. Allahu akbar! Nilikuwa sijapata dalili na kwa sasa ninaiona hadithi ambayo amesahihisha Sheikh Al-Albani. Ibn Shaddad ambaye ni Al-Mustawrid Ibn Shaddad anasema nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama idha tawaddaa, anapotawadha, yadluku asabi'a rijlaihi, anasugua vidole vya miguu yake, bi khinsar, kwa hichi kidole mkiarabu ndio kinaitwa khinsar, bi khinsari, kwa hichi kidole chake. Kama kisi nasema nilikuwa nimevisoma kwa Imam Nawawi kwenye sharhu yake, akasema kwamba ni sunna, lakini akawa hakuzungumzia dalili. Sasa shekhe wetu hapa ameleta dalili ambayo imepokelewa na Abu Daudi, kisha namba 148 akaisahihisha Sheikh Albani rahmatullahi alayhi. Naam, kadhalika akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha tawadda'ta fakhallil baina asabi'i yadayka wa rijlaika, utakapotawadha basi chambua baina vidole vyako vya mikono na vya miguu yako kwa kupitisha vidole ili maji yapate kuingia ndani. Miongoni mwa makosa mengine ambayo yanayofanyika, al-israf, watu kuwa na israfu kwenye maji. Watu wanatawaza, mtu anafungua bomba shekhe, siku ya pili pale wakimwambia achangie msikitini kwenda kulipa, hata tano hatotoa, anakuwa mgumu, lakini kumwaga maji ni wa kwanza.
Anakuwa mgumu Sheikh.
Ya subhanallah, tuache kuwa na israfu, tutawaze maji madogo.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin, msifanye israfu, kwa hakika Allah hapendi wafanyaji wa israfu.
Almusrifin.
Suratul An'am aya 141. Kadhalika amepokea Imam Bukhari kwenye kitabu chake kwamba Anas ibn Malik anasema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaghtasilu bis-sa' ila khamsati amdad. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaoga saa moja ila khamsati amdad, mpaka kufikia kwenye mud. Almud ni hichi kitanga kimoja cha mkono, sawa. Kwa hiyo mpaka kufikia mudi 5 ndivyo Mtume alivyokuwa anaoga. Wa yatawadha bil mud, na anatawadha mudi moja. Hichi kiwango kimoja ndicho anachokitawadha. Hiyo tena kuonyesha kwamba watu kutokuwa na israfu. Tumuigie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kupata sunna na tuweze kupatia yale ambayo tunayafanya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bila shaka hapo tutakuwa miongoni mwa watu kufaulu. Na alafu kadhalika katika sunna, mtu unapotawadha maji ambayo unapakusa nywele zako aidha kichwa chako ndiyo ambayo upakusie na masikio yako moja kwa moja. Wanazuoni wamehtilafiana, je, masikio yanaingia kwenye nywele kwenye kichwa au hayapo kwenye kichwa? Kutokana na hadithi ambayo inasema al-udhnanu min ar-ra's, masikio mawili ni katika kichwa. Pana ikhtilafu, wamoja wakasema ni dhaifu, wengine wakasema ni sahihi, na hadithi ina njia nyingi sana. Wallahu a'lam bisawab. Sawa na baadhi ya hadithi kutokana na njia zake zote, japo ni dhaifu, zinapeana nguvu zenyewe kwa zenyewe. Kumbe unapakusa kichwa na kadhalika masikio unapakusa kwa yale maji ambayo umepakusia kichwa. Wallahu a'lam bisawab. Hata tutosheke na hayo ndugu yangu, maana mambo ya dini ni mapana sana, tuwezi tukamaliza yote. Makosa yapo mengi sana, ila tuwezi tukamaliza yote. Acha tutosheke na hayo.
Sheikh, unafanya tolerance Sheikh.
Allah akulipe kila la kheri. Lala, tunaishia hapo hapo, tunachukua tu yale madogo madogo ambayo yamezagaa katika jamii.
Eh? Maana ambayo ni muhimu yani.
Labda nigusie nyingine na muhimu, mtu anapotawadha hajihimizi, hatizami vitu ambavyo viko katika mwili wake vinaweza vikazuia maji kufika katika mwili. Labda mtu ametengeneza samaki, magaga ya samaki akaikaa kwenye mwili wake, maji akawa yakufika, akajikuta ameharibu udhu wake. Kumbe watu tujifanyie control ya mwili wetu wakati tunapotawadha ili tuweze kuipatia ibada ipasavyo. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Naam, shukrani ya Sheikh, shukrani ya Sheikh.
Afwan, afwan, afwan.
Ila kuna mangine masala ambayo angejitokeza kutokana na muda. Tunashukuru na hayo wallahi, Allah akubarik.
Sote inshallah.
Allah akulipe kila la khairi ndugu yangu.
Atulipe sote kwa ujumla.
Aweze kutufikisha salama nyumbani.
Amin, amin.
Amin, amin, amin. Ndugu yenu Abubakar Fodo kupitia studio yetu Ala Wazni Studio.